Wake kilo 52, urefu wake ni 5 kwa 5 na ana reach au upeo wa kufika kwa ngumi wa sentimita 62. And now, kwenye blue corner na mleta kwenu sio mwingine bali ni Revai Madondo. Now making our way to the ring, this is none other than Revai Madondo, alias Madondo. She fights at a lightweight. She has 5 fights. She has 2 wins, 2 losses, and no knockouts. She's aged 25 years. She weighs 55 kilograms. Her height is 5'9" and her reach is of 6'5". Ladies and gentlemen, this is a lightweight bout. It's going to be of 6 rounds, and the fight is about to begin. But before we go to the fight, the referee is checking out all the boxes if they're okay. They followed all the rules. And right after that, we'll have a word from the referee.
Right. Well, Rumble in Dar.
And now, a word from the referee.
Mambo yameshakuwa Rumble in Dar. Tunafanya commentary na tunafanya commentary hapa. Mimi naitwa Jimmy Kabwe. Of course siko peke yangu, niko na Mfaume Mfaume. Mambo vipi Mfaume Mfaume?
Bwana safi, namshukuru Mwenyezi Mungu tumekutana tena kwa mara nyingine.
Nafurahi sana, nimefurahi sana kukuona.
Asante sana.
Tutazungumza. Nimefurahi sana kukuona na pole sana. Tutazungumza baadaye kuhusu mambo yako hapo kwenye mkono.
Seconds out of the ring.
Twaha, mambo vipi?
Asante sana.
Bwana, you looking good. Mambo yanakwendaje sasa? Safi kabisa. Uko tayari Rumble in Dar?
Seconds out of the ring.
Unaonaje maandalizi, kila kitu? Wametisha?
Hatari.
Ni kama tuko international standards vile.
We hatari, kaa mbele.
Safi sana. Basi mpambano wa kwanza kama tunavyoona ni mnampenda sana dada Stumai Muki akiwa na dada kutoka Zimbabwe, of course anaitwa Revani Madondo. Raundi ya kwanza. Stumai Muki unamchukulia vipi? Tuanze na wewe Mfaume Mfaume.
Stumai Muki ni bondia mzuri ambaye amechangamka na uzito wake anautendea haki. Uzito wake ni uzito mdogo, lakini kwamba ni mwepesi, ni mtu wa kushindana. Sasa sijajua huyu mpinzani wake kutoka nje atakuja na mfumo gani kama yeye au vipi, lakini naona mpinzani na yeye amekuwa mtu wa kuingia. Kwa hiyo mchezo ni mzuri.
Wewe unamchukuliaje Stumai Muki, Twaha?
Kikweli sijawahi kuona akicheza, ndo leo naangalia fight yake kwa mara ya kwanza.
Umekosa uhondo, nikwambie ukweli.
Yeah.
Mimi nimemtizama sana Stumai Muki, ni bondia ambaye anasisimua sana, amechangamka, ana footwork nzuri sana, alafu
Kabisa. Amechangamka.
Yeah.
pia vile vile ana muonekano mzuri, ni very marketable, lakini naona kama huyu dada kutoka Zimbabwe Madondo ni kama ameshamgundua Stumai Muki anacheza mchezo gani. Ni she's quick in and out, jab ya kwake haraka haraka, footwork nzuri, kwa sababu namuona huyu Madondo huyu kutoka Zimbabwe ameamua kwamba aende acheze ile inaitwa brawling, kama brawling, kuingia anamsumbua kwa ndani, kwa minya, na naona anataka kumtoa kwenye rhythm Stumai Muki, kwa sababu akimwachia Stumai Muki rhythm yake ianze kujionyesha atapata shida sana, kwa sababu ana jab nzuri, footwork nzuri, control of the ring pia kwake ni nzuri sana.
Kupiga body punch.
Unalionaje ile pambano mpaka sasa hivi, Twaha?
Mimi kwa upande wangu Unachokiona hapa Stumai katulia anamsoma, ila huyu Madondo bado ana haraka na yani kama kumaliza finishing haraka. Kwa hiyo sasa anaweza akakumpa ugali hapo mwisho siku akashindwa kumaliza.
Kwa kweli naona kama hana mpango wa ili pambano kwenda muda mrefu ama raundi zote, anataka amalize kwa sababu anajua kwamba stamina ya Stumai ni ya hali ya juu, na Stumai pia anachukua muda mfupi sana kumsoma mpinzani wa kwake. Kwa hiyo nimeangalia raundi ya kwanza, Stumai ni mjanja sana, namuona anajaribu kuangalia, je, huyu Madondo kutoka Zimbabwe ana mpango gani?
End of round one.
Raundi ya kwanza hiyo ni kupimana nguvu. Wewe kama bondia, raundi ya kwanza huwa unaichukulia vipi? Kwa sababu nakuona mchezo wako, kwa hiyo raundi ya kwanza utulizi, unaanza moja kwa moja high speed. Raundi ya kwanza wewe unaichukulia vipi katika mipangilio yako?
Mara nyingi wanasomana.
Yeah. Ehe.
Ushaona bwana?
Yeah.
Mara nyingi wanasomana kwa raundi ya pili na kwa washajuana mwanangu ndio unakuwa fulani. Huyu yuko hivi yuko hivi, kwa mwisho siku hata raundi ya pili na kuingia.
Kama raundi ya kwanza mfaume ni ya kusomana, je, kuna ujanja gani bondia anautumia kuficha mambo mengine kwamba asinijue mimi nina jab nzuri, abweteke kiasi fulani hivi? Kuna ujanja ambao unautumia pia katika kisaikolojia raundi ya kwanza wakati mnasomana mabondia?
Uwaga siku zote katika boxing round ya kwanza inakuwa ngumu kwa sababu kila bondia anakuwa na homa ya mechi.
Seconds out of the ring.
Ndio, ndio.
Seconds out of the ring.
Fever.
Inakuwa ngumu kumsoma mpinzani wako, ila kiukweli kwamba lazima kwanza msomane umwangalie ana punch
Ndio.
Round two.
kama hapa tayari Stumai ameshajua kwamba huyu Madondo amekuwa mtu wa kupiga body punch.
Yes.
Kwa lazima atakava hapo, atachangamka, atajua kabisa kwamba lazima tumbo langu niliweke katika tahadhari.
Sawa, nimeanza kuona jab nzuri ya Stumai inafyatuka, footwork pia nzuri. Namuona kama Stumai amejiandaa kwa mpambano uende raundi zote, na sidhani kama ana mpango wa knockout, lakini Stumai pia vile vile ni counter puncher. Namuona Madondo ni kama anajaribu kumburuza, kumtoa kwenye rhythm kama nilivyosema mara ya kwanza, lakini Stumai ni mjanja. Angalia footwork, anaingia, anatoka na jab inaanza kufyatuka. Ningependa kumuona Stumai akitumia jab kumweka mbali sana Madondo, kwa sababu asimsogelee karibu au asimpe nafasi Madondo kuingia ndani. Unaonaje tu hapa pale? Tuna fighter hapa na tuna boxer hapa. Kuna fighter na kuna boxer. Tunamwangalia Stumai kama kawaida ni boxer mzuri sana. Sijui kwa nini round ya pili tunaelekea na jab ya Stumai, naona kama anaificha ficha. Ningependa kumuona akiitumia zaidi jab ili kumweka mbali huyu Madondo. Yeah. Jab inatoka ya Stumai sasa hivi. Ningependa kumwona akirudisha mapema zaidi, asiwache ule mkono wake wa kulia ukashuka chini kiunoni, kwa sababu huyu dada anatupa punches nyingi sana, yani ngumi nyingi sana, na yani kama ana maul Waingereza wanasema, yani kama yani anamburuza, asimpe nafasi kabisa ya kujiset Stumai. Sasa Stumai namuona kidogo kama kachanganyikiwa, hii style hajaizoea, na nadhani sasa hivi atapata mafunzo na kila fight ina experience ya kwake. So round ya pili imekwisha hiyo.
End of round two.
Ni Stumai Muki of course kutoka Tanzania, kama unavyoona hata hairstyle ya kwake inaonyesha uzalendo.
Remember that this is a lightweight fight with 6 rounds to go.
So huyu ni Stumai Muki na Revai Madondo.
We're here on round number 2. Rapoinda has been brought to you by none other than Jackson's Group, Global Boxing, Tanzania Tourist Board, Blue Skies, CRDB, and know that it's running live right now on Azam TV.
Tuko live hapa Next Door Arena. Pambano la kwanza ni la kina dada Stumai Muki na Revai Madondo kutoka Zimbabwe.
The bout is between Stumai Muki on the red corner with the black trunks and white stripes, and on the blue corner is Revai Madondo with a
Stumai Muki kwa wasiomfahamu yupo red corner, amevaa bukta nyeusi, na Madondo yuko blue corner amevaa bukta ya njano.
Na kama umechanganyikiwa zaidi basi ukimcheki Stumai Muki, style yake ya nywele inakuonesha kabisa ametoka wapi,
gold. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Ni kabisa.
ametoka nchi gani. Kabisa iko wazi wazi.
Round 3.
Sasa
Twaha, raundi ya tatu tunaelekea, unamuona Stumai dada yetu hapa afanye nini? Kwa sababu naanza kuona kama bado hajatulia kwenye mchezo. Ni kitu gani ambacho anatakiwa akifanye kwa sasa hivi raundi tunavyoelekea raundi ya tatu?
Azidi kuanza kutulia kuangalia jinsi gani kutoka, yani inabidi kuja naye kwa hata confidence kidogo inaingia na kwa Revai kaacha kuforce, unaona sasa
Nadhani pengine mpango wake Madondo ilikuwa ni kwamba raundi ya kwanza, raundi ya pili ajaribu kumvamia na kumvuruga na kumburuza Stumai, ili kwa sababu anamjua style yake Stumai ni yeye ni boxer na huyu ni brawler. Kwa hiyo sasa lakini naona style ya kwake Madondo ni kama imemchanganya sana Stumai, hajapata rhythm ya kwake hadi sasa, au vipi? Kawaida yake kwa raundi ya pili au raundi ya tatu Stumai huwa ashatulia zaidi, jab yake ishaanza kuonekana, lakini namuona Madondo sasa hivi amesema hapana, hampi nafasi hiyo kabisa. Unaonaje?
Yaani hapa nilivyoona huyu Madondo amekuwa ni bondia ambaye mwenye punch. Na Stumai anashindwa kufanya vitu vyake kwa sababu amekutana na bondia ambaye ana nguvu. Hata ukiangalia kabisa Stumai kidogo amezidiwa punch. Ila kinachomsaidia Stumai kwamba ni mjanja. Atulii sehemu moja. Maana angekuwa mtu wa kusimama angekutana na punch. Huyu Madondo amekuwa ni mwenye punch. Kwa lazima acheze kwa tahadhari.
Kweli kabisa. Stumai nisingempenda kumwona akiingia ndani kwa sababu sidhani kama ana uwezo wa mchezo wa kuburuzana kwa ndani. Jab ya kwake ingetoka zaidi, ajaribu kutumia footwork, aondoke, asikae kwenye kona au kwenye kamba, kwa sababu huyu dada Madondo kutoka Zimbabwe kusema kweli anarusha ngumi nyingi sana. Alafu hata kama ziko on target zinamsumbua Stumai kwa sababu zinamharibia rhythm, au vipi Twaha?
Yaani anacheza jab ila jab yake ni kama
Safi, mchezo mzuri.
Mchezo mzuri, tunaelekea raundi ya 4.
End of round number 3.
Tuko live hapa Next Door Arena, pambano la kwanza hapa Rambo Inda. Huyu ni Stumai Muki kutoka Tanzania, bukta nyeusi na nyeupe, na Zimbabwe, kutoka Zimbabwe Madondo ni bukta ya njano hiyo kama unavyoiona. Tunaelekea raundi ya 4. Hadi sasa sioni kama kuna mtu ambaye amefanya jitihada za kuwafanya majaji wamweke mbele katika hili pambano. Unaonaje wewe Mfaume?
Ili pambano ni naweza nikasema ni pambano sio la kuchukulia kwamba ni pambano la kawaida, ni pambano humu kwa sababu nimeona kwenye kona ya Madondo yuko na kocha mmoja nilikutana naye Namibia, sababu ni kocha mara nyingi huwa anafanya kazi Namibia na Zimbabwe.
Aha.
Kwa hiyo ubondia ni mzuri. Kwa hiyo Stumai naamini yupo na kocha wake pia naye mzuri.
Seconds out of the ring.
Kwa hiyo mchezo utakuwa mzuri.
Seconds out of the ring.
Kikubwa kwamba asikilize masikando wake Stumai anasema nini kutokana na ubondia. Ameonyesha kwamba kuna kitu kaja kukifanya Tanzania. Kwa lazima Stumai awe na tahadhari.
Twaha, ungekuwepo kwenye kona ya Stumai kuelekea raundi ya 4 sasa hivi, ungemwelekeza nini? Ungempa maelekezo gani?
Kwanza kwa mimi kama ningemshauri sawa. Umeona kama hivyo piga body punch, ilikuwa ni punch nzuri sana.
Safi sana.
Kwa hiyo amtembeze asishindane naye. Yaani asishindane naye kwa sababu hapo anaonekana mchezo wake naye kupigana yuko tuweke. Sio sasa yeye inabidi amtumie kitu. Jab afu anaondoka ya hivyo. Yes, anasukuma jab.
Namuona Stumai sasa hivi ameanza kupata rhythm ya kwake, 1-2 nzuri imetoka, anafanya counter punching. Jab haifiki lakini inamsumbua kidogo huyu Mzimbabwe, lakini Mzimbabwe na yeye anafanya counter punching kila Stumai anapoanza jab, huyu Madondo anamharibia rhythm kabisa, anamuondoa kabisa kwenye rhythm kwa kumvamia na kumburuza. Na mpaka sasa hivi, hadi sasa hivi naona bado hii style ya Madondo inamsumbua sana Stumai. Kama unavyomuona, inabidi sasa mikono yake iwe juu na Stumai kwa sababu anajua ngumi zinakuja kwa wingi kutoka kwa Madondo. Sasa Mfaume,
Naam.
Muki ninavyomuona hana confidence kama kawaida yake, huwa ana confidence, kujiamini fulani, anajua nini anachokifanya, lakini namuona kama kachanganyikiwa kidogo, kama confusion hivi.
Kuna kitu ulikizungumza katika raundi ya pili kwamba huyu Madondo amekuwa ni mtu wa kuchanganya.
Ndio
Kwa hiyo ni mtu wa kufanya maamuzi kila wakati, anafanya mpaka Stumai Muki anashindwa kufanya maamuzi yake. Umeona muda mwingi Madondo amekuwa mtu wa kuchangamka tu na kupiga ngumi tatu nne, japokuwa hazipigi target, lakini zinashindwa kumfanya Muki afanye maamuzi.
Muki anapata tabu sana na style hii, na sidhani, mimi nimemwangalia Muki mapambano yake kama matatu au manne yaliyopita, wapinzani wake walikuwa wampi shida kama wanayompa sasa hivi Madondo. Madondo anaonekana pia ana taya nzuri. Stumai anajaribu kuingia, kutupa combination, counter punching. Madondo sasa hivi anaanza kujiamini, ukimwangalia sura ya kwake anasema huu unamweza sasa. Sidhani kama kuna kitu chochote ambacho Stumai amemuonesha Madondo cha kumfanya atishike au aogope au kumchanganya.
End of round number 4. Rambo Enter brought to you by Oil and Gas Group, Global Boxing, Tanzania
Unaona kuna chochote alichofanya Stumai kumchanganya Madondo?
Umeona hapo, yaani sasa kaingia na yaani ana right sema bado hajapiga ile right enough.
Tourist Board, Blue Skies, and CRDB Bank. Remember that this bout is between Stumai Muki on the red corner with the black trunks with white stripes, and over the blue corner is none other than Revai Madondo, all the way from Zimbabwe with the golden trunks.
Unaona, inabidi aizungushe mkono wake. Kwa sababu naye Stumai anaonekana ana nguvu. Kama ataendelea kufanya vizuri, ataendelea kukaza mkono wake, anaweza akaenda mbele kwa jinsi hali ninavyoiona hapo.
This bout involves 6 rounds.
Tunaelekea raundi ya 5.
Ndio.
Tupo hapa Next Door Arena, Oyster Bay, Rumble in Dar. Mapambano mengi sana mazuri yanakuja. Ili ni la utangulizi. Stumai Muki kutoka Tanzania, bukta nyeusi kama unavyoona na nywele zake hapo, bendera ya Tanzania, uzalendo.
Seconds out of the ring.
Alafu kutoka Zimbabwe of course tunaye Revai Madondo, ambaye hadi kwa sasa hivi pengine ningependa niwachokoze tu, Twaha Kiduku, nani yuko mbele kama ungekuwa judge katika kadi yako hapa?
Seconds out of the ring. Round 5.
Kwa sasa hivi kikubwa kwanza ni kuangalia mchezo unaozidi kwenda. Unajua ngumi mpaka zinaisha ndio unajua watu. Unaweza mtu akascore mwisho wa siku mtu akaja kalaiti moja tu hapo. Ikatokea inabadilika.
Twaha kalikwepa swali langu. Kakwepa swali langu. Kwako wewe Mfaume, hadi sasa hivi ungekuwa judge kwenye kadi ya kwako, nani anaongoza katika round?
Katika raundi kwa sababu huyu bondia anakuwa anapiga body punch ngumi ambazo sio point, lakini Stumai akipigwa ngumi za juu anaweka gadi zinakuwa sio point vile vile, lakini kwamba Stumai Muki anaingia anapiga right hook left hook zinamkuta huyu nani Madondo. Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi Stumai Muki ana score.
Kitu ambacho sipendi kukiona ni anachofanya Stumai kwa sasa hivi. Inabidi atumie footwork ya kwake kwa sababu huu mchezo wa kuburuzana sidhani kama anauweza. Stumai ni boxer, stylistic and movement nzuri kwenye ring. Angetumia footwork na kujaribu kukaa mbali na arudi kwenye jab. Akijaribu kuchanganya changanya ngumi nipe nikupe, sidhani kama ni mchezo ambao anaweza kumudu dhidi ya huyu Madondo.
Sawa sawa, kwa sababu nimeona sasa hivi kuna mfumo amekuwa anautumia, yani kama anataka kupiga body punch tumbo, lakini anapiga juu. Kwa hizo ni point, japokuwa kwamba sasa raundi hii kidogo imekuwa ya kushikana shikana, lakini ndio mchezo. Huwezi kuwa muda wote tu unapigana unapigana. Tumeona raundi zote wamepigana hii kidogo kamba wanapigana wanashikana, lakini kwamba ni mchezo mzuri, wanaonyesha hawa ni madada tofauti, lakini ni mchezo mzuri na stahili pongezi wote wawili.
Watu wengi huwa hawaelewi, ambao pengine hawafahamu mchezo wa boxing, huwa wanashangaa sana, wanakereka sana wakiona kukumbatiana. Lakini nyinyi kama maboksa, watu wengi hawajui kwamba katika kukumbatia ni tactic pia vile vile ya kupumzika, ya kuvuta pumzi na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi mimi nikiwaangalia mabondia wote kama uchovu hivi unawanyemelea, na ndio kwamba unaona kwamba kukumbatia ile ni mbinu pia ya kupumzika pumzika.
End of round number 5.
Unapokutana na bondia ambaye anakutoa kwenye rhythm, Twaha, kwa kukumbatia au kwa kukuminyaminya au kwa kukuburuza wewe, kukutoa kwenye rhythm ya kwako, huwa unafanya vitu vya aina gani hivi?
This is a lightweight bout with 6 rounds remaining in the fifth round. That means there's only one round to go.
Kwanza yani bondia kwanza sio professional anajua kupigana.
The fight is between Stumai Muki on the red corner and Revai Madondo on the blue corner.
Alafu nakutia kwa nini? Lakini muda mwingi ndio maana refarii anakuwa anawatoa. Sawa. Na unapokutana na bondia ambaye anakupatia mara kushika hivi, unajua anakuwa anakuchosha sana.
Ndio.
Ya hiyo ni moja nayo tekniki.
Ni tekniki kuegemea.
Naweza minya kidogo kufanya hivi kufanya hivi, la mwisho siku yani unamchosha zaidi. Ni tekniki nao ni moja nao ni nzuri sana unajua.
Kama uko nyumbani mmesikia kutoka kwake Twaha Kiduku na Mfaume Mfaume, mnapoona mabondia wanakumbatiana, wakumbatiani kwa sababu ya mapenzi ya aina fulani, hapana.
Seconds out of the ring.
Inakuwa ni mbinu vile vile katika kumchosha mwenzako na unamwegemea,
Seconds out of the ring. Match goes
Kutaka kumtoa mchezoni.
kumtoa mchezoni vile vile. Kwa hiyo katika kumbatia kwenye boxing pia ni mbinu.
Sasa.
final round.
Tunaelekea raundi ya sita na raundi ya mwisho. Stumai Muki kutoka Tanzania dhidi ya Revai Madondo kutoka Zimbabwe. Ili ni pambano la kwanza la utangulizi. Tuko hapa Next Door Arena, tunaita #RumbleInDar. Stumai Muki ameanza footwork, hii ni raundi ya mwisho, inabidi sasa right nzuri imeingia kutoka kwa Stumai Muki.
Safi sana. Safi sana, amepiga right hand nzuri sana. Hii right hand mara nyingi mabondia wachache sana wa Tanzania waga tunaitumia.
Right overhand. Referee pale ana separate kidogo. Stumai Muki sasa hivi anaonyesha kwamba ana nia sasa ya kushinda. Naanza kumuona anajaribu kuibadilisha jab, anaificha, inabadilika inakuwa left hook, short left hook, na imemchanganya kidogo Madondo. Ningependa kumuona Stumai Muki mikono ikipanda juu zaidi guard. Kwa sababu Madondo naona ngumi zake ni nzito na alafu zinakuja kwa wingi. Kwa hiyo Stumai Muki angalia sija kafanya kosa raundi ya mwisho hii.
Ya, naona mimi kwa upande wangu naona Stumai safari kabadilika. Ana gadi nzuri, ushaona bwana.
Ndio.
Na sasa hivi kweli kaamua kupigana sasa. Ushaona bwana. Ana tena kama alikuwa mara kwanza raundi ya kwanza ile labda kwa na hofu. Naona sasa hivi sasa kashamzoea na anajua jinsi gani ya kumkabili. Na naona huyu Madondo anazidi kuja naye apoi.
Madondo ni mgumu sana na Madondo amerusha ngumi nyingi sana.
Pole.
Kama kungekuwa kuna mtu anahesabu hapa pengine angetusaidia katika statistics, lakini nilivyoona Madondo kutoka Zimbabwe ametupa ngumi nyingi sana kwa wingi. Hatupi ngumi moja kama unavyoona, ni left right, anachanganya, anajaribu combination, ingawa kidogo Stumai Muki ana deal nazo vizuri kwa kuweka guard juu na aziland kama zinavyotakiwa, sio?
Sasa kabisa, kwa sababu kupiga ngumi nyingi ni kutaka mpinzani wako akae kwenye target, kuna moja mpate, kwa sababu ngumi inayomwangusha mpinzani sio ni ngumi ambayo labda kali. Ndio maana tunasema KO inakujaga tu automatic.
Automatic.
Kwa hiyo amescore ngumi nyingi, lakini kwamba nyingi zilikuwa sio za point, kama unavyosema kwenye gadi, anapisha, anainama, anapiga right hands nzuri, anapiga hooks. Kwa safi.
Katika ngumi ambayo nimeipenda ni hiyo right overhand kutoka kwake Stumai Muki, na kama tulivyokuwa tunazungumza hapo awali, unamuona Madondo ni ngumi nyingi anazichanganya, lakini nyingi haziko kwenye target, zilikuwa zinatua kwenye hiyo, ilikuwa kwenye target, right hand nzuri.
Stumai Muki.
Kwa hiyo hadi sasa hivi mimi ukiniuliza, naweza nikasema kitu kinaitwa even Steven, Waingereza wanasema, yani sidhani kama kuna yeyote ambaye amefanya jitihada zaidi za kuniconvince mimi nimpe ili huu mpambano.
Sawa sawa, na ukiangalia kwamba pambano wa Tanzania wengi wanalifuatilia, kwa hiyo naamini kwa mchezo walivyoona raundi ya kwanza mpaka ya sita, haina haja sisi kuzungumza, hao tu wa Tanzania waliokuwa majumbani kwenye television wanaona kabisa kwamba ni mtu fulani ameshinda, na sisi hapa tusubiri tu matokeo kutoka kwa majaji.
Ya, sawa kabisa majaji wetu. Nilikuwa nazungumza na Judge Mlundwa, angekuwa na nafasi angekuja hapa tungezungumza naye kidogo. Alikuwa anajaribu kuwaelezea Watanzania jinsi gani fight inakuwa scored. Yaani majaji wanaangalia vitu gani? Wanaangalia aggression, wanaangalia punches landed. Kama alivyo akaniambia kwamba nijaribu kuwaelezea Watanzania kwamba ukimuona bondia pengine amerusha ngumi nyingi sana alafu haziko on target, haimaanishi kwamba anaongoza, haimaanishi kwamba amescore point.
Sasa
Inawezekana bondia akatupa combination moja akamdondosha mwenzake kama knockdown, akahesabiwa ndio akanyanyuka, lakini inakuwa ni 10-8 round. Kwa hiyo ningependa sana siku moja tuwe naye hapa Judge Mlundwa, atatuelezea mambo mengi sana kuhusu majaji huwa wanatafuta nini katika mpambano, ili kuwafahamisha Watanzania na kuwaelimisha Watanzania jinsi gani majaji wana score hizi fights za boxing. Right hand nzuri sana hiyo, nimeipenda. Alafu nimependa alivyokwenda chini, kwa sababu ukitupa right overhand ukiacha kidevu kikiwa kimekaa juu, counter punch ikikupata lazima utakwenda chini.
inakuwa hatari kabisa.
Kwa hiyo nimefurahi sana, nimekuwa impressed kidogo. Stumai Muki ameitumia ile right overhand vizuri, ameinama alafu tire ikawa chini, alafu right overhand ikaland.
Ndio.
Sawa, umeonaje hiyo right overhand?
Ya, ni nzuri na pia hata nani Madondo namsifia ni mvumilivu.
Yeah.
Kwa sababu imenasa, yani imenasa target kabisa ilikaa.
Sana sana, ana taya gumu.
Unajua? Afu kaiumia meno, afu bi mdogo kaendelea. Yaani shosho. Safi sana, nimependa.
Haya, sasa tuwasikilize majaji watupe uamuzi wa mwisho.
Yes, we just witnessed the first fight this night, and in my hands I do have the judges' decisions. And according to the judges' decision, Judge number one, Judge Colin Russell, his score 56 Stumai Muki, 58 Revai Madondo. Judge number two, Judge Modest Rashid, his scored 55 Stumai Muki, 59 Revai Madondo. Judge number three, Judge Robert Kasiga, he scored 56 Stumai Muki, 58 Revai Madondo. And the winner by unanimous decision is none other from the blue corner, Revai Madondo.
Imekuwa ni uamuzi ambao haujanishtua sana kwa sababu majaji wameangalia nani ambaye alikuwa anafukuzia mpambano, nani ambaye alikuwa much more aggressive, nani ambaye ametupa ngumi nyingi na nani ambaye alionekana kweli angependa kushinda mpambano huu. Nadhani ndio hivyo, kwa sababu naona majaji wawili wamempa majaji wote.